Haleluya, haleluya, Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Leo tarehe 18 mwezi wa kwanza, siku ya Jumapili. Na rafiki zangu wengi sana, wengi sana nimekutana nao baadhi. Wananiambia, mtumishi, mbona tuhubiria huendi kanisani, sisi tumetoka kanisani? Swali langu jamani liko pale pale. Sawa, wewe umeenda kanisani. Umefundishwa kitu gani? Ni kipi ulichofundishwa wewe? Kama umefundishwa mawazo wewe mchungaji wako, basi huyo ni Mungu wako wa pili. Lakini kama umefundishwa katika maandiko, katika Yesu Kristo, katika Biblia, na ukaambiwa anatakiwa ujifunze kuishi maisha yale matakatifu, huyo mchungaji ana heri na wewe pia una heri uliyechukua mafundisho hayo. Maana hayo aliyofundishwa na huyo mchungaji, hayo aliyofundishwa na wewe unao uwezo wa kumfundisha mtu mwingine kwa kumsomea na kwa kumwelimisha na kwa kumuonyesha ushahidi. Na yule atakayemfundisha anayo mamlaka pia na anao uwezo wa kumfundisha mtu mwingine. Lakini kama umefundishwa mawazo ya huyo mchungaji, kaa ukijua wewe umekuwa mtumwa wa huyo mtumishi, umekuwa mtumwa wa huyo askofu, umekuwa mtumwa wa hilo dini, umekuwa mtumwa wewe wa imani ya dini hizo unazozishikania kwamba ndizo zitakupeleka mbinguni. Imani dini haimpeleki mtu mbinguni, bali imani yako ulionao katika Yesu Kristo ndio itakayoweza kukuponya wewe na kukupa uzima milele katika kumwamini Kristo. Na ndio maana kipaumbele chetu sisi watumwa wa Kristo ni kuwafundisha watu wamwamini Yesu Kristo, kwamba ndiye njia ya kweli na uzima, hakuna nyingine. Kwamba wamwamini Yesu Kristo kila wanapoomba mahitaji yao, kila itwapo leo, waliamini jina la Yesu Kristo na waamini nguvu iliyo katika Yesu Kristo. Hatuwafundishi kutuamini sisi, hatuwafundishi kuamini kanisa fulani. Hizo ni taasisi, hizo ni biashara za watu. Na ndio maana pale tunapokuwa tumefikia kwamba tunaanza kuongelea ile imani kwamba wanachokifanya ni nje ya Biblia, huwa tunaonekana ni maadui. Kwa nini? Tunaingilia biashara ya watu. Lakini katika imani katika Yesu Kristo, tunapoambiwa makosa yetu tusikasirike. Tunapoambiwa udhaifu wetu tulionao katika Yesu Kristo tusikasirike, bali turekebishe ule udhaifu, tufanye ule udhaifu ule wanaotuambia kuonyesha kwamba sio sahihi, kwamba sisi sio wadhaifu, sisi sio watenda dhambi, sisi sio watenda mabaya katika Yesu Kristo. Tuonyeshe usahihi tunapoonyesha wale madhaifu yetu. Lakini tunapoonyesha madhaifu yetu tunakasirika, tunawatukana wale watu wanaotuonyesha ule udhaifu kwamba nyinyi ni wabaya, sisi ndo wazuri. Sasa kama tungekuwa ni wazuri wasingeonyesha udhaifu wetu katika Kristo. Maana Biblia inasema kwamba tuwajibu kila wanaotuuliza habari ya tumaini letu lililo ndani ya Kristo Yesu. Tuwajibu kila mmoja anayeuliza habari katika Yesu Kristo. Sisi ambao tumo ndani ya Yesu Kristo, tuwajibu kwa hofu na ili tuwatayarishe wale wanaotukana mwenendo wetu katika Kristo Yesu. Lakini je, tunafanya hivyo? Hatufanyi hivyo. Zaidi zaidi tu mataasisi yanaongezeka, dini zinaongezeka, zinachukua watu hadi watu wenyewe hawamwamini Yesu, wala hawajui habari za Yesu Kristo. Na kila siku, kila Jumapili wanashika Biblia yetu wanaenda kusali. Mtu anawezaje kwenda kanisani hajui habari za Yesu Kristo? Mtu anawezaje kwenda kuabudu hajui habari za Yesu Kristo? Kwa hiyo hao jamaa, hizi taasisi wanachokitaka wewe uende wakufundishe mapokeo yao, uwapelekee pesa, uwapelekee sadaka, wao waishi maisha matakatifu, wasomeshe watoto wao Ulaya na sehemu zingine kwenye mashule ya milioni 10 mpaka kuendelea mpaka milioni 70. Ila wewe ndugu yangu unayetimiza vigezo vya hiyo dini unapata nini? Ufe uje uzikwe na hao jamaa. Kwa hiyo wewe unaenda kanisani kwa ajili ya kuzikwa, huendi kanisani kwa ajili ya kupata uzima wa milele. Tubadilike katika Yesu Kristo. Hizi dini, hizi taasisi tuzipinge, maana zinachukua nafasi katika maisha ya mwanadamu. Badala watu hizi dini, badala tufundishe njia ya kweli Yesu Kristo kwamba ndio njia ya kweli na uzima, wanatufundisha njia zao wenyewe wanazojua nyingine. Hakuna njia nyingine isipokuwa ni njia ya Yesu Kristo peke yake. Hakuna njia nyingine. Hakuna njia ya Mungu Baba, hakuna njia ya Yehova, hakuna njia ya sijui ya Maria, hakuna njia sijui ya Muhammad. Njia ni moja, wewe ni moja kwenda mbinguni kupata uzima milele ni Yesu Kristo pekee. Kwa ndio maana tunaposimama tunasema Yesu ndio njia ya kweli na uzima, ndio tunahoa tunatoa ushahidi na maandiko yapo. Hao watu wanaohubiri injili zingine, ushahidi wa kusema kwamba hizo injili zingine zinao mamlaka kumpa mtu uzima milele ni uongo, ni matapeli. Japokuwa na wengine wanatumia jina la Yesu vibaya kwa ajili ya manufaa yao wenyewe, hao nao pia ni matapeli. Ni mwalimu wenu Joseph Andrea, Facebook Joseph Yobegwa, TikTok Joseph Yobegwa, YouTube Acha Biblia Iseme TV YouTube, Acha Biblia Iseme TV. Fuatilia mafundisho yangu, subscribe, like, comment, share ili wengine waweze kujifunza. Usiache kuwasaidia wahitaji, mpe kila kuombaye. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.